لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. إن اجتماع المسلمين فرحا واحتراما لمولد النبي صلى الله عليه وآله وسلم عبادة، لأنهم يصلون عليه. فالمسلمون يعتقدون أن الله قد أظهر نعمة الإسلام يوم ولادته صلى الله عليه وسلم، وأحبط أشرار إبليس وجنوده في ذلك اليوم. فلا بد للمسلمين إذن أن يعظموا مولده وشهر مولده بالولائم وأنواع الصدقات شكرا لله تعالى على هذه النعمة. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ذلك ومن يعظم شعائر الله. الحمد لله على كل حال. Leo nimekumbana na bahati mbaya. Bahati mbaya yenyewe mbele ya wazee wangu, mbele ya wanazuoni wangu, watu ambao wametuletea ustaarabu kuwafundisha wazee wetu, wakawasomesha baba zetu, babu zetu, wakatusomesha na sisi. Leo hii twatangulizwa mbele zao tuweze kusema maneno laisa li wajhun. Nina uso gani wa kuweza kusema mbele ya As-Sayyidi Muhsin Abu Alama? Nina uso gani wa kuweza kusema mbele ya Al-Habib Said Ali bin Sharif Said Hussein Badawi? Nina uso gani wa kuweza kusema mbele za watoto wa Al-Habib Said Hussein? Nina uso gani wa kuweza kusema mbele za mashehe zetu hawa ambao wao tena ndio twawafuata tupate hikma zao, tupate baraka zao, tupate kila kitu chao. Leo nasimamishwa mahala kama hapa, usiku kama huu, usiku mtukufu, usiku ambao umemkusanyikia Bwana Mtume Muhammad. Watu wako katika taadhim, kufanya ucha Mungu ndani ya nyoyo katika kumtaadhimisha Bwana Mtume Muhammad. Hakuna kiumbe Mola alichokitukuza miongoni mwa viumbe kutoka tangu mwanzo wa ulimwengu mpaka mwisho wa ulimwengu kama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akhlaki zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam nywele zake, Mtume sallallahu alayhi wasallam macho yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam mwendo wake, Mtume sallallahu alayhi wasallam vazi lake, Mtume sallallahu alayhi wasallam maneno yake ni makarimil akhlaq. Na ndiyo maana tuko hapa katika kueleza utaratibu wa Mtume, slogan ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye mwenyewe aeleza, Mtume Muhammad aeleza yeye mwenyewe kwamba slogan yake ni kupitia aya wa innaka la'ala khuluqin adhim. Yeye akasema kule, akasema e Mwenyezi Mungu, kama ulivyolifanya umbile, ulivyonifanya mimi zuri umbile langu, basi nifanye tabia yangu iwe ni nzuri. Mtume Muhammad asema kama ulivyo ya Rab, kama ulivyolifanya umbile langu kuwa ni zuri, Basi fahasin khuluqi, tabia yangu nayo ifanye iwe ni nzuri. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Tabia yake amemuomba Mwenyezi Mungu akamilishwe na umbile lake, umbile lake liingie katika tabia yake ili awe amesilihi yeye. Yeye ndiyo aliyotuambia arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Slogani ya Mtume Muhammad ni sikitiko katika ulimwengu, rahmatan lil alamin, kwa kutumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Leo hakuna sikitiko katika dunia, leo hakuna huruma. Ulimwengu leo wapata tabu, dunia leo yapata tabu, ulimwengu leo wasumbuka kutaka huruma katika ulimwengu. Watoto wadogo hubakwa, watu huuawa bila sababu, kwa sababu ya kumwacha Mtume Muhammad, kuacha taratibu za Mtume Muhammad, kuacha ilmu ya Mtume Muhammad, kuacha kumfuata Mtume Muhammad. Arrahimun, wenye sikitiko, yarhamuhumur rahman, Mola naye huwashushia sikitiko. Irhamu man fil ardi. Huruma ziko wapi? Huruma ziko wapi? Ndio maana ulama wakatuwekea vikao kama hivi ili mabwana wakubwa waweze kutueleza taratibu za Mtume, malezi ya Mtume, ili tuweze kuchukua akhlaki za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tukiona wazee wetu, tukiona mabwana zetu hawa na tabia za babu zao walizozichukua kutoka kwa Mtume, wakaja mpaka kufikia kwao, na sisi tuwaige ili dunia ikae salama. Lakini kama hatukumfuata Mtume, kama hatukufuata ulama wetu, tabia zao, namna wanavyoishi, namna wanavyotulea, namna wanavyotuelekeza, ulimwengu utaendelea kuingia katika matatizo ya ubakaji, matatizo ya kuuawa, matatizo ya kutekwa, matatizo ya kila jambo, kwa sababu ya kutokumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimesimama kwa sababu ni amri ya wakubwa zangu. As-Sayyid Mohsin Abu Alama amenisimamisha. Si mzungumzaji, na ndio maana mwaniona naropoka ropoka tu, lakini nimeona nikikataa nitakuwa nimekosa adabu. Kwa hiyo ni bora niseme kile nitakachokuwa nimekikosea, yeye atakisawazisha. Ana mamlaka ya kuniadhibu hata mbele yenu, na niko tayari, na yale ambayo nimepatia ni wao, na pale ambapo nimeteleza ni kwa sababu ya ubalidi wangu, yani ule upite niliokuwa nao, si walivyonisomesha wao. Inshallah, wal kamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.